Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamal anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji Waislamu wenzangu, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi alizotuneemesha, neema ya uhai baada ya kutufisha. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuhuisha baada ya kutufisha, na kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndipo tutakapofufuka mbele yake. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kuishi maisha ya dunia tukiwa na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika wale tutakaoridhiwa na Mwenyezi Mungu kesho kwenye nyumba ambayo ndipo maisha ya kiuhakika yaliyomo, au ndipo maisha ya kiuhakika yanapopatikana. Kila mmoja wetu atafuta furaha, kila mmoja wetu atafuta mafanikio, si Muislamu, si kafiri, si Yahudi, si Nasara, kila mmoja yatafuta furaha. Bal hata wanyama wasiokuwa na akili, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa nafasi wazungumze, na wao watasema tunataka furaha. Bal hata jamadat zikizungumza pia nazo zitasema tunataka furaha. Lakini la ajabu ni moja, ndugu zangu, la ajabu ni kwamba wote watafuta jambo moja, lakini barabara ni nyingi. Kila mmoja ameshika barabara yake, kila mmoja afanya lake, na wote watafuta saada moja. Kwa hiyo tuangalie ni barabara gani ya kiuhakika, barabara gani ambayo ndiyo itakaompa huyu mwanadamu furaha, mafanikio, saada katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo ambalo litampa mwanadamu mafanikio, litampa mwanadamu furaha, litampa mwanadamu saada kama al-imanu billah wal amalu salih, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda yaliyo mazuri. Kwa nini siyo hivyo ndugu zangu Waislamu? Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuleta duniani, na yeye ndiye anayepeana saada. Saada yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kinachohisi saada katika mwili wa mwanadamu ni moyo, na hakuna binadamu anayeweza kumpa binadamu saada. Madamu ni moyo ndio unaohisi saada, basi Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeweza kumpa huyu mwanadamu hiyo furaha anayoitaka kwenye maisha, wala si chochote kingine katika yale mnayoyaona kwenye dunia hii. Sababu ni jambo la fungamana na moyo wa mwanadamu. Furaha hutoihisi kwa sababu eti una mali mingi au una majumba mengi au umesafiri sana ama wafanya madhambi mengi. Furaha utaihisi katika moyo wako. Moyo wako ndio unaohisi furaha, wala haina mafungamano na vyote hivi vya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza kwenye Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote, Mwenyezi Mungu asema, mwenye kutenda yaliyo mema akiwa ni mwanamume au mwanamke na yeye ana imani, basi tutampa maisha mazuri. Subhanallah, na tutamlipa mazuri kuliko hayo kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo ikiwa kweli tunataka maisha mazuri, ndugu zangu Waislamu, ni kwenye dini, ni kwenye ibada, ni kwenye taa, ndipo utakapopata pumbao la nafsi yako, ndipo utakapopata utulivu wa roho, ndipo utakapojihisi kweli ladha ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal Imam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah asema katika hii dunia yenyewe kuna pepo. Hii dunia ndani yake, hii dunia kuna janna. Asiyeingia kwenye pepo hii ya dunia haingii kwenye pepo ya akhira. Si kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka janna akhira eti ni kwa wale ambao watakaopata tabu duniani. Kalla, ni kwamba hapa duniani kuna janna. Wale watakaoingia kwenye janna hii ya dunia ndio watakaoingia kwenye janna ya akhira. Lakini alipoulizwa janna ya dunia ni ipi, Imam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah alijibu akasema, janna ya dunia ni al-imanu billahi tabaraka wa ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomwamini Mwenyezi Mungu utahisi ladha ya maisha, na hiyo ndiyo janna ya dunia, na ndipo hapo kesho utaweza kuingia katika janna ya akhira. Raha iliyoje uishi katika ulimwengu wamtambua Bwana wake, Aliyeumba huo ulimwengu na aliyoviumba vilio ndani na aliyeumba wanadamu, kisha ukarudi kufanya anayoyataka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikupe furaha? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikundue moyo wako ukawa utaishi na raha na watarajia kwamba siku utakapoondoka duniani pia ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda na Mwenyezi Mungu akiwa radhi na wewe? Ndugu zangu Waislamu, wengi wetu hufikiria kwamba saada imemilikiwa na wale wasiokuwa sisi. Wengi wanaona ya kwamba maisha ya watu wanaoishi kwenye ulimwengu wa kwanza kama wanavyodai wa magharibi ndio wenye furaha na ndio wenye saada, lakini uhakika wa mambo yathibitisha kwamba sio hivyo, bali ni watu wenye dhiki, ni watu wanaoishi na tabu. Angalia, imefanya ihsaia ya kwamba wa magharibi 80% wanaokwenda kutembelea madokta wanasema kwamba wao wana ugonjwa wa yani amradh nafsia, stress ndio inaomaliza maisha yao. Wanaishi na hamu na wasiwasi na ghamu, wakati wamiliki kila kitu, majumba wako nayo, magari wako nayo, kila jambo wanalolifanya wanaishi katika huria, yani freedom kama wanavyodai wenyewe, na kusafiri kwenda wanapotaka, lakini wanadhiki kwenye maisha mpaka walia, wana taabu. Ndugu zangu Waislamu, wale wana maisha ya dhiki ndipo utawaona kwa sababu ya kuitafuta hiyo furaha wamekwenda kufanya mambo ya ajabu, hata ukiyazingatia utaona ni mambo hayaingii akilini kwa kila mwenye akili yake. Hawa watu wamefikia kufanya kila ambalo alistahili kufanywa na wanadamu. Wamesafiri, wamekuja kwenye mabichi, wakajieka kwenye jua wakiwa uchi kabisa. Hayo yote ni kutafuta saada. Bal baadhi yao mpaka wamekuja kuuza wake zao ama kuwapeana. Mtu ampa mke wake, mtu yeyote anayemuona akimtukua mke mwingine amwambia, bwana wewe starehe na huyu wangu na mimi nitastarehe na wako. Yote watakuyajaribu haya kutafuta hiyo saada. Bal wamefikia kuuza miili yao. Leo ni uchafu mgapi unaoendelea katika ardhi kama hizi na dola kama hizi za wanawake kuuza miili yao, lengo na shabaha ni kutafuta hiyo saada katika hii dunia. Angalia dola hizi za Scandinavia ambao wajulikaniwa wao ndio watu wenye maisha mazuri zaidi, kwa sababu ni wachache, kwa sababu wana mali nyingi, Sweden na kwengineko, lakini imepatikaniwa kwamba wao ndio wanaojinyonga zaidi. Kwa nini binadamu wajinyonge? Ni kwa sababu wamejaribu mengi kuyafanya kutafuta hiyo saada. Kama ni madhambi wayafanya kila siku, kama ni kusafiri wasafiri, kama ni kujenga, kama ni magari, lakini hawaipati hiyo saada mpaka mwisho yuwaona mtu baada ya kuishi kwenye dhiki hizi, afadhali nijiue. Kwa hiyo wajiua, wakijimaliza waona huenda ikawa ni suluhisho. Hawana habari ya kwamba adhabu iliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbaya zaidi. Ndugu zangu watazamaji, lakini yote hayo kustajabisha zaidi ni pale utakapoona Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea Qur'ani inaowafahamisha wao ni nini saada na furaha. Amewaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayewafundisha wao maisha mazuri ambao ndio maisha ya furaha. Waislamu ambao alhamdulillah wana mifano kwa wale waliotangulia walioishi katika maisha kama hayo ya saada, lakini bado wako nyuma ya hawa wa magharibi na wafuata mila zao na mienendo yao, wataka kuishi kama wanavyoishi, na bado wakidhania kwamba wao ndio wako kwenye furaha, kwamba wao ndio wako kwenye maendeleo. Hili ndilo la kustajabisha. Ikiwa kweli ni hivyo, ndugu zangu Waislamu, tumewaona hawa watu namna wanavyotafuta saada mpaka wameingia kuyafanya mambo ambayo hayaingii kwenye akili ya mwanadamu. Wanaokwenda kwenye mawanda wakiwa wacheka ovyo, wala hakuna anayewachekesha kwa sababu ya dhiki walizonazo. Bali tumeona mashindano na michezo ya upuzi iliyowekwa kwa ajili ya kutafuta hiyo saada, mpaka wakafikia kuwa wakae washindane kurusha mate pia. Atakayemshinda mwenzake kwa kurusha mate yake kwenda mbali zaidi ndiye atakayekuwa mshindi. Hizi zote ni ishara za kuonyesha kwamba hawa watu waitafuta saada wamefeli na hawakuifikia hiyo saada na hiyo furaha. Kwa nini wasijinyonge? Kwa nini wasijiue? Na tuwaambia adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali zaidi. Furaha utaipata ndugu yangu isipokuwa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao ni Waislamu wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha na Mwenyezi Mungu awape hiyo saada, na wale ambao hawajakuwa Waislamu Mwenyezi Mungu awaonyeshe haki pia na wao wapate kuonja ladha ya iman. Kufikia hapa ndugu zangu Waislamu watazamaji, na watakia kila la khairi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.